Hello traders, naamini mtakuwa mko poa kabisa. As usual, this is Jimmy Jaff from CMX Trading and I'm back again. Nianze kwa kusema kwamba natambua kuna changamoto nyingi sana ambazo traders wanakuwa wana face kipindi wako wanafanya trading zao, lakini kwa siku ya leo mimi nitaomba tuweze kuangalia changamoto tatu na namna gani tumeweza kuzisolve. Tutaangalia hili swala kupitia vijana kadhaa ambao wameanza trading mwezi wa 8 tarehe 1 na walideposit dola 100, wengine dola 50, lakini leo hii wale wa dola 100 akaunti zao zimefika dola 300, wengine 350, wengine zinaelekea 400. So kipindi tutakavyoenda kuangalia hizi changamoto tatu, ndani yake tutakuwa tunaweza kuona live, kwa sababu nitaweza kushare trading history ya mwezi mzima, sawa eh? Kuanzia tarehe 1 mpaka leo hii tarehe 31, na muda huu ni usiku, siku ishabadilika, lakini nikaona okay, let me wait ili ninapokuja kuelezea niweze kuelezea kwa mifano na kila mtu aweze kuelewa. Yeah. So changamoto ni nyingi, tunaenda kudeal na tatu na tutaangalia namna gani tumeweza kuziface ili mpaka kuweza kupata ile result ambao tumeweza kuipata au ambao ndugu zetu wameweza kuipata na kwa pamoja tumeipata. Yes. Changamoto ya kwanza ambayo inatambulika ni capital. Vijana wengi sana wanalalamika na changamoto kutokuwa na capital. Sawa eh? Changamoto ya pili ni changamoto ya elimu, knowledge. Sawa eh? Na sisi kama CMX tumekuwa kipaumbele sana kwenye kutoa knowledge. Na changamoto ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi, lakini watu wengi wanakuwa hawaizingatii ni trading plan. Yes, utakuta mtu anaingia kwenye trading, ana capital yake ya dola 100, ana capital ya dola 200, ana capital ya dola 500, mwingine ana capital ya dola 50, which is inatosha sana. Na leo kwenye video hii tutaweza kuona kwa namna gani hii capital ya dola 50, dola 100 inatosha, usije ukaidharau. Sawa eh? Inaweza kukutoa kutoka kwenye point A kukupeleka kwenye point Z kabisa bila changamoto yoyote, as long as utazingatia vitu ambavyo nitaenda kuvielezea hapa. So nianze kwa kusema kwamba kwenye video leo nitaenda kuelezea kuna akaunti mbili tofauti ambazo nitaenda kuzielezea, sawa? Hizi akaunti ambazo ni akaunti za kwangu mwenyewe, lakini zilitumia the same same capital kama vijana walivyoweza kuanza capital za dola 100, sawa? Yes. So kama tunavyoweza kuona kwenye hii account ya kwanza, sawa? Ilianza kutrade tarehe 1, sawa? Ilivyotrade tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 31, na kama unavyoweza kuona trading zake namna gani zinavyoonyesha hapa na profit ambazo zinaweza kuonyesha, na kuna some losses zilitokea siku mbili, tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 8, lakini pia nitaweza kuelezea hizi losses zilitokana na nini ili hata next time uweze kuziavoid. Sawa? Sasa nianze kwenye swala la capital. Solution ya capital, vijana wengi wanaamini kwamba sina mtaji. Kwa nini anasema sina mtaji? Kwa sababu yeye anaamini anahitaji awe na dola 500, dola 600, dola 5,000, dola 10,000 aweze kutrade kuweza kupata mafanikio. Lakini mimi nakwambia no. Nakwambia no kwa sababu hawa jamaa, hawa vijana walianza na capital za dola 100 na mimi nikatakiwa ni fund dola 100 kwenye akaunti yangu ili wanavyotrade na mimi ninavyotrade tuweze kwenda na result sawa. Sijui unanielewa vizuri hadi hapo? Lakini kwa methodology gani sasa? Hii ndio jambo la muhimu zaidi. Unanielewa? Kama unavyoweza kuona hii account, kitu ambacho unakiona hapa kwangu na wao pia wamepata almost the same. Sijui unanielewa vizuri? Hii trade imefanyika jumla ya siku 30 au 31 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, almost ni siku 30 ambao ni mwezi mzima, mwezi wa 8. Lakini ukiweza kuangalia kwenye result utakuja kuona profit ni nyingi sana kuliko loss. Loss zimetokea siku tatu. Kama siku tatu, kama siku nne tuseme, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 3 na tarehe 14. I mean na tarehe 17 kama unavyoweza kuona hapa. Sasa namna gani hili jambo limewezekana? Nitaenda kuelezea kuhusiana na issue ya trading plan ambayo tuko nayo. Sawa eh? Trading plan ambayo imeweza kutumika hapa inajulikana kama MicroStrategy. Tuna kitu kinajulikana kwa jina la MicroStrategy. MicroStrategy inahusisha wewe kuweza kucollect profit kidogo kidogo. Sijui unanielewa vizuri hadi hapo. Kama unavyoweza kuona hapo, siku ya kwanza tulipata profit kidogo, siku ya pili kidogo. Leo profit ambazo tumefanikiwa kuzipata kubwa kubwa ni siku mbili tu, ni siku kama mbili. Siku ya tarehe 2 tulipata dola 38 na leo tarehe 31 usiku wa tarehe 31 tumefanikiwa kufunga na dola 46. Lakini hapa katikati tulikuwa tunachukua dola 10, sometimes dola 5. Kuna siku unatoka mpaka na dola 0.5 na kuna siku unatoka na dola 0.0, sometimes unatoka na negative 1, negative 5, lakini ndivyo tulivyokuwa tunasogea. Sawa eh? Kama unavyoweza kuona. Na pia tukienda deep inside tutakuja kugundua hata trading history ya account hii kama unavyoweza kuiona. Sawa eh? Sasa niseme kitu kimoja. Plani iliyotumika hapa ni plani ambayo inahusisha methodology ya MicroStrategy kukusanya profit kidogo kidogo kwa mtaji wako wa dola 100 kama unavyoweza kuona hapa. Mwisho wa siku imeweza kuaccumulate Profit, naweza nikasema kwamba profit ilipatikana dola 245, total profit iliyopatikana mwezi mzima, na ukikusanya vilosi vote ni dola 56. Sasa ukichukua dola 200 na ukichukua dola 200, ukichukua dola 245, ukitoa dola 56, profit ambayo inakuja kubakia kama unavyoweza kuona hapa ni dola 189, sawa, almost 200, sawa. Na nasema 200 kwa sababu ya kitu kimoja, utakuja kunielewa baadaye. Sasa huyu ina maana hao vijana ambao walifandi dola mia mia, saizi akaunti zao zinacheza kwenye dola 300 na mwezi unakuwa unabadilika. Kwa hiyo tunavyoenda na strategy ya micro strategy, kinachofuatia maanake kadi capital yako inavyozidi kuongezeka, hata the level of input tunaita margin inaweza kupungua. Let me show you something. Sawa? Kuna trade nitakuonyesha hapa. Mfano kuna hii trade inajulikana kwa jina la Tau USDT. Hii trade kama unavyoweza kuona hapa imetoka na profit ya asilimia 617, ambapo margin yetu ilikuwa ni dola 3 tu, maanake tuliingia sokoni kwa dola 3, sawa? Tukaja kupata profit ya dola 19. Sasa unachojifunza ni nini? Maanake tunachokifanya hapa tunaingia trade nyingi ndogo ndogo, lakini sio tu trade madi trade at, sio nyingi sana pia, lakini zinaweza kutupa profit ndogo ndogo. Ile profit ndogo ndogo unaweza kuwa accumulate, unaweza kutengeneza profit kubwa baadaye. Ndio inajulikana kwa jina la micro strategy. Kama unavyoweza kuona hapa, hii ndio return yake, sawa. Hii ni kwenye akaunti yangu ya hii akaunti yangu ambayo nilikuwa nafanya na wao vijana, sawa. Iliweza kuleta dola ngapi? Imefanikiwa kuleta dola 19 kutoka kwenye dola 3 ambayo ni asilimia 617. Najua unawaza da, what if ningeingia na dola 1,000? Yes, ungeingia na dola 1,000, maana yake kwa hii trade moja ulikuwa unapiga dola 190, kwa sababu tukienda sasa kwenye risk management strategy utaweza kuelewa kwamba kuna namna tunaweza kuapply doji strategy kwa ajili ya kuepusha akaunti zetu zisiweze kuingia kwenye riski kubwa kuweza kupoteza pesa. Sawa eh? Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba the higher the risk the higher the return, lakini kadri akaunti yako itakavyozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo utakavyotakiwa kuweka risk manage zako very tight. Unanielewa? Yani mtu mwenye akaunti ya dola 10,000, dola 15,000, dola 100,000 hawezi kutrade kama huyu mwenye akaunti ya dola 100, 200. Yeye atatakiwa kwenda down zaidi. Sijui unanielewa vizuri hadi hapo, kwa sababu yeye riski yake ni kubwa. Endapo ikitokea amepata loss per day, kama tunavyoweza kuona hapa, kuna siku kulikuwa kuna some losses, mfano kama tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 14 kulikuwa kuna loss ya dola 8, dola 22 na dola 14 kama unavyoweza kuona hapa. Lakini hizi losses zilitokana na nini? Nataka nielezee hichi kitu kwanza kabla sijasonga mbele. Hizi losses zilitokana na sio kwamba tulikosea kufanya analysis, hapana, lakini kuna some trades tuliziingia kwenye coin ambazo zilikuwa zina manipulation kubwa na tuliingia kwenye upande wa kusell. Kuna kitu kinajulikana kama funding fee. Naposema funding fee, naamini mtakuwa mmenielewa. Kuna trade unaingia after some hours inakuwa inakukata. Binance wanakuwa wanakukata kidogo kidogo, wanakuambia kwamba utalipia funding fee let's say dola 2, dola 3. Utakuta ile trade per day inakukata mpaka mara 10, mara 15. Kama unavyoweza kuona tarehe 5 na 6 namna gani hizi trade hizi zinajulikana kama funding fees zilivyokatwa nyingi. Ndio maana hizi siku mbili kulikuwa na hizi losses. You understand hadi hapo? Sasa kumbe tunakuja kugundua kwamba kwenye issue ya plani tunaenda kwenye plan ya kutumia methodology ya micro strategy kukusanya kidogo kidogo. You understand? Ukienda kuangalia hapo utakuja kuona hizi profit ni ndogo ndogo sana kiasi kwamba kuingia sokoni sometimes ungekuwa unapata uvivu. Kuna siku mimi nimeingia sokoni nimetoka na dola 3.7 kama unavyoweza kuona tarehe 10 hapa na tarehe 11 nilikuwa natoka na dola 3.7, dola 3, tarehe 12 nikatoka na dola 5, lakini nikaridhika. You understand? Ila kuna siku unakuja unapata profit kubwa. Kwa maana gani? Kumbe sisi target yetu kwenye dola 100 kila siku tunataka tupate dola kuanzia 5 mpaka 10, lakini kuna siku utapata tatu, alafu kuna siku utakuja kupata 15. Kwa hiyo ina maana zile zingine zinaenda kukava kule. You understand what I mean? Na kuna siku utapata dola 4 mfululizo, alafu kuna siku utakuja kupata dola 30. Maanake zile siku ambapo hazijatimia, hii nyingine inaenda kukava pale. Tunachokifanya ni kuhakikisha akaunti yako inakuwa safe, at the same time unavyokuwa uko safe, lakini unatengeneza profit. Hii inajulikana kwa jina la micro strategy. Nimewahi kuelezea sana huko nyuma, kukusanya kidogo kidogo, sawa? Hii sasa inakuja kusolve changamoto ya kulalamika sina capital. You understand? Changamoto ya kulalamika sina capital, kama ambavyo niliweza kusema vijana wengi wanalalamika na changamoto ya kuwa na capital. Ili changamoto inakuja kuwa solved hapa. Sijui hapo umenielewa vizuri, kwa sababu kumbe hata mtaji wako mdogo over time unaweza kukua. So as you can see hapa leo wana dola 300 kutoka kwenye dola mia mia zao hizo, wana dola tuseme hata kama wengine 250 inatosha sana.
Haimaanishi na mwezi ujao, mwezi hapa tunaingia wa tisa, kwa sababu tunaendelea na hii plan, haimaanishi watapata hii profit. Hapana, inawezekana itashuka kidogo, lakini at least ukuaji ndani ya miezi 5 utauona. Mtu aliokuwa na dola 100 akawa analalamika capital ndo problem, anaweza akajikuta na dola 500 na dola 1,000 na dola 2,000. Kuanzia pale sasa anaenda kwenye level ambazo anazitaka. I know there is a big mistake. Watu wanavyozidi kuwa na capital kubwa wanakuwa kwenye comfort. Sasa ukiingia kwenye comfort, utakapoondoka kwenye miko ambayo tumewekeana ya kutumia MicroStrategy pamoja na kufanya risk management ambazo tunakuwa tumeweza kufundishana, maanake hapo unakuwa unaingia kwenye kupata loss pia. Kwa hiyo changamoto ya capital inaweza kuja kuwa solved endapo una trading plan nzuri. Sawa, unataka nini? Stick kwenye ile plani. Stick kwenye ile plani. Kuna siku kuna trade itaonyesha inaweza kuleta profit kubwa kama tunavyoweza kuona hapa tumewahi tulichukua ya asilimia 613, tukachukua na trading kadhaa, kuna asilimia 400 hapa ziko nyingi nyingi kama unavyoweza kuona, kuna asilimia 330. Yes, I understand kuna hiyo case, lakini stick kwenye plani. Endapo trading inaonyesha inaweza kuleta hiyo result, basi tunaanza kuweka take profit, namaanisha take profit zone kwamba hata kama ikitokea ikashuka hapa, basi niweze kupata TP, iweze kuhit TP yangu. Sasa basi nataka tuweze kuona some trades ambazo zimeweza kutupeleka tukafanikiwa kupata profit kubwa sana kwa mwezi huu. Sawa, zile trade ambazo zilileta result kubwa. Trade ya kwanza ni kama unavyoweza kuiona hapa, trade yake ni hii hapa ambapo ileta asilimia 617, ni trade ikiwa live, na hii hapa niweza kuchukua, niweza kushare pia. Sasa alafu kuna hii hapa nyingine pia ni hiyo tau, sawa eh? Okay, naomba nielezee kuhusiana na hapa inajulikana kwa jina la Bio, inajulikana kwa jina la Bio, BIO USDT. Trade yake ilikuwa ni iliweza kuleta profit ya asilimia 443. Kwa kama uliingia na dola zako 5, maana yake unatoka na dola kama 20 mpaka 30 kutokea kwenye trade moja. Very easy. Kwa capital ndogo, lakini unaweza kuleta big result. Kuna nyingine hapo iliweza kuleta profit kubwa, nyingine pia ni hapa ya MUUSDT kama unavyoweza kuona. Kama unavyoweza kuona tulianzia mbali, tulitoka ikiwa na asilimia 400 tukafanikiwa kukaza ikaenda mpaka 492, then baadaye tukafanikiwa kutoka, tukatoka na profit kubwa sana. Lakini sometimes tunachukua profit ndogo, mfano kama hii hapa inajulikana kwa jina la LRC, tulichukua dola 4 tu, sawa, tuliingia ikafika dola 4 ambayo ni asilimia 96, tukatoka, kwa sababu lengo ni kukusanya. Tunaangalia okay, leo tumepata nini sokoni. You understand hadi hapo? Trading nyingine ni sasa hii sat nitataka nielezee hapa tulivyoingia kwa mara ya kwanza ilikuwa na dola tulifanikiwa kupata asilimia 79 kama unavyoweza kuona, sawa eh? Kama unavyoweza kuona ilileta asilimia 79, lakini over time tulizidi kuihold ikaja kuleta profit kubwa. Let me see kama nitaweza kuona niweze kuwasogezea hapa pia SAT USDT. Okay, kwa bahati mbaya sioni na nimetaka video isiwe ndefu sana, sawa. Nyingine kama unavyoweza kuona hapa ni PYT ilileta asilimia 158 ambapo ilileta dola 6. Ni ndogo ndogo lakini zina make sense kama unavyoweza kuona hapa pia. Trade nyingine ambayo naweza nikaielezea kwa haraka haraka hapa okay. Hii banana ilianza kuleta asilimia 84 kama unavyoweza kuona hapa, si ndio? Lakini tunachukua na kama unavyoweza kuona kwenye kila trade pia kuna siku zake zinaonyesha kwamba hii trade ilikuwa lini, ambapo hata hii hapa TAU ilivyochukua asilimia 612 ilikuwa ni tarehe 31. Tukienda kwenye tarehe 31 kwenye chati yetu ndo tunavyoweza kuona hapa tumefanikiwa kupata dola 46. Hebu tuangalie pia trade nyingine kwa haraka haraka hapa. Of course sijafanikiwa kusave trade zote, lakini naamini tutakuwa tunaweza kupata picture namna gani trade zinavyokuwa zinakimbia. Yes. Yes. Hii hapa hata hii hapa pia MYX iliweza kutupa profit kubwa sana as you can see, lakini trading nyingine pia ambayo imeweza kutupa profit kubwa kimtindo ziko nyingi sana, nimechukua nyingi sana. Kuna hii hapa F inajulikana kwa jina la FHE, iko Binance pia na ijulikana kwa jina la Meme pia. Nyingine hapa ileta profit kubwa pia kama unavyoweza kuona hapa. Yes, nyingine kuna Prey. So there is a lot of trades ambazo tumeweza kuzifanya zimeweza kuleta naweza nikasema zimeweza kuleta achievement nzuri. Sasa trading nyingine ambayo nataka nielezea, nimesema nina akaunti mbili, sawa eh? Akaunti nyingine ni akaunti ya pili. Hii akaunti nilikuwa si trade sana, ambapo history yake ni kama unavyoweza kuiona, chart yake ni hapa kama unavyoweza kuiona. Sasa hii ukiangalia vizuri utakuja kugundua kitu kimoja. Mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa nane, hii akaunti nyingine pia as you can see hata kwenye result zake inasoma jina langu pia kama unavyoweza kuona inavyosoma jina langu. Hii inajulikana kwa jina la Jimmy J_369. Ile nyingine inajulikana pia kwa jina la La ile nyingine ile kubwa inajulikana kwa jina la nani pia. Username yake inaonyesha nini? Inaonyesha pia Jimmy Jah same same. You understand hadi hapo? Sasa basi, tukienda kuicheki chart yake hapa ilivyokaa, utakuja kugundua tarehe 20 nilipata loss kubwa sana ya dola 90. You understand? Kwanza nilikuwa si trade serious, ilikuwa tu ina capital na trade kidogo na achana nayo. Kama unavyoweza kuona kuna siku nyingi nilikuwa tu yani mimi nilikuwa na focus na account ile nyingine. Hii tarehe 20 nilipata loss ya dola 90. Nikawa nimetulia, sikupanic. Kwanza zilipita siku 3 ni sikuingia kabisa trade, nikaachana nayo. Ilipofika tarehe 24 mpaka tarehe 27 nikaingia some trade. Kufika tarehe 28 nikapata dola 86 na tarehe 29 nikapata dola 8. Kwa hiyo ina maana kwa style hiyo hilo loss yangu yote ikawa imeondoka. You understand? Alafu nikaendelea na mpaka tarehe 31 leo pia imeweza kuleta profit. Kwa sometimes loss pia sokoni zipo, lakini kuna namna tuna strategize, tuna stick to the plan kuweza kuja kubackup ile account tena. You understand? Yani unaweza ukapata loss leo, lakini over time inakuja ina cover up. Ndio maana nilisema stick to the trading plan. Ku stick to the trading plan ndo key ambayo vijana wengi sana wanakuwa wanasahau. So as you can see hata chart yake ilivyokuwa imekaa, iliweza kushuka kabisa hapa, lakini ikaweza kupanda. Tukija kuangalia hii hapa nyingine ambayo imefanikiwa kutengeneza profit ya kama dola 200 na ngapi kutoka dola 100, kama unavyoweza kuona hii haijapitia hii changamoto, chart yake moja kwa moja imefanikiwa kwenda juu juu na juu zaidi. So there is a lot of trades and those are some trades ambazo zimeweza kutupa profit kubwa. Sasa basi, nimetaka kuifanya video iwe fupi ili watu wengi waweze kuiangalia, kwa sababu sometimes mtu anapokuja YouTube, anapokuja Instagram akaja kuona video ni ndefu sana, anakuwa anakata tamaa hapo katikati. So guys, all I wanna say to you ni kwamba mkistick to the plan, ukistick kwenye plani ambayo umejiwekea, alafu ukawa na discipline, sawa eh? Automatically inakuja kusolve tatizo la kwamba sina capital. You are getting my point? Lakini itakapotokea umechanganya knowledge plus plan, tatizo la capital linaweza likaondoka kabisa. So watu wengi wanakuwa wanafikiria tu kwenda kutrade sokoni, lakini ukienda kuangalia knowledge yake iko chini. That is a problem. At the same times anaweza kawa na capital, ana knowledge kiasi ambayo inamtosha kuweza kutengeneza profit, tena mwingine hata ana mentor ambaye anampa signals na vitu vingine, lakini hana plan. Plan ndio kitu ambacho hana. Kwa kumbe plan is a key. Sijui hapo unanielewa vizuri. At the same time knowledge is a key. Capital sasa ndio kitu ambacho tunahitaji tuweze kuingia sokoni. So nikaona niweze kushare na some traders ambao wanakuwa wanapitia changamoto za aina hii. Kwa kumbe watu wengi mindset zao wanakuja kuona da, sasa dola 100 inakuwaje napata profit ndogo ndogo dola 2 dola 3, how can I make it? Kumbe jibu simple ni kwamba sio kutengeneza dola 2 dola 3, ila jibu simple ni kwamba una plani gani? Unataka kutengeneza dola ngapi after some time? Then unaiwekea plani kwamba target yangu at least hadi kufika mwisho wa mwezi nitengeneze dola 300 au dola 200. Kwa hiyo unaenda kwenye plani, hautakiwi kuforce utengeneze ndani ya siku 2, ndani ya siku moja. Una stick to the plan, then you can make it. So naamini nitakuwa nimefanikiwa kuelezea vitu vitatu kwa haraka haraka, na pia nimeongezea methodology ambayo njia tunaitumia kuhakikisha kwamba tumefanikiwa kufika hapa. Na niseme kwamba this month, mwezi wa tisa ambao umeanza tarehe 1 usiku wa leo kuamkia kesho, tunakimbiza tena, na kila mwisho wa mwezi nitakuwa naweza kushare trading plan, I mean trading history ambayo tumeweza kuipitia, na akaunti yangu nitakuwa natumia kama mfano, na nitakuwa natumia capital za dola 100, dola 50, I mean dola 100, dola 200 kuonyesha watu kwamba it is possible. Usikae pale uka give up ukaona kwamba sina capital. Capital kwa dola 100, hela ambayo kijana wote wa Kitanzania mpambanaji anaweza kuipata inatosha kabisa kuweza kukupeleka somewhere. Ondoka kwenye mawazo ya kuamini kwamba mimi sina capital, sasa itakuwaje, itakuwaje? No, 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 no. Toka kwenye hiyo feelings, toka kwenye hiyo akili. Stick to the plan, stick to the dreams. Go for your dreams. Utaweza kumake it. As I said, this is Jimmy Jah from CMX Trading, na usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu CMX_trading, kutufollow kwenye Instagram CMX_trading. My name is Jimmy Jah underscore 369. Asanteni sana na wakaribisha for the next video. Nitakuwa nafanya video fupi fupi hivi kwa ajili ya kuweza kuwapa update mbalimbali. Thank you so much guys.